Mazao mchanganyiko. Nimeshatunga sheria ile, nimesha sign sheria ile. Sasa hivi tuna matayarisho ya uanzishaji wa sheria ile. Kwa tutaona nao hiyo sheria itakapoanza inaweza kuchukua mazao gani mengine, ili hata mazao kama kuna uwezekano, maana mazao mchanganyiko itaingiza umo uchoroko, itaingiza umo ufuta na mazao mengine, kama tunaweza tukipata masoko haya uhakika yatatusaidia. Lakini ni tatizo la kweli kwa baadhi ya mazao ambayo kwa kweli hayana vyama vya ushirika sasa vinavyonunua mazao hayo. Na hiyo ndio jitihada ambayo tumekuwa tunaifanya na ambayo tutaendelea kuifanya katika miaka mitano inayokuja.
Asante Mheshimiwa Mgombea Urais. Niruhusu sasa nimwite Bi Flora Malia wa Star TV kuuliza swali lake.
Nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mgombea Urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, baadhi ya wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu unaokuja pamoja na vyama vimesema kwamba vina wasiwasi na wizi wa kura. Ningependa kufahamu hili vipi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi? Asante.
Leo wasiwasi wa wizi wa kura na mimi nimesikia watu wakilalamika. Kwanza nimesikia kwamba ziko tuhuma ya kura zimeshapigwa, alafu sasa iko tuhuma ya wizi wa kura. Mimi nataka kusema mfumo wetu wa uchaguzi ni vigumu sana kuiba kura, ni vigumu sana kuchomekea kura zilizokwisha pigwa kura. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kura zinapigwa kwenye kituo cha kupigia kura. Nyinyi wote wa umri huu mmeshapiga kura, labda mtu ambaye bahati mbaya hajajiandikisha. Lakini wewe unaingia pale, Bwana Kikwete, kitu cha kwanza kuna mtu pale unayemuonyesha kitambulisho chako cha kupigia kura. Na kuna meza pale wanayokaa mawakala wa vyama vya siasa vinavyogombea uchaguzi. Na kila mmoja wa wakala huyu ana orodha ya wapigaji kura wa kituo kile. Kwa hiyo wakikutaja jina Bwana Kikwete, mgombea mpiga kura namba hii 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 hii, wale mawakala wote wanatazama kwenye kitabu chao kama kweli Bwana Kikwete ni mpiga kura ameandikishwa kwenye kituo kile. Kama hukuandikishwa, huruhusiwi kupiga kura pale. Kwa hiyo hilo la kwanza. Wakishakuthibitisha kwamba wewe ni mpiga kura, kinachofuatia unapewa karatasi ya kupigia kura na msimamizi wa kituo, na karatasi ile anayo yeye kwenye kitabu, anaichana, na hii inafanyika mbele ya watu wote. Sio kitu ambacho yule msimamizi anakwenda kujificha kwanza mahali, anachomoa ile karatasi anakupa. Hapana. Anakata ile karatasi anakupa, wote wanaona. Unakwenda kupiga kura kwenye chumba ambacho kina pazia, kwa maana ya ule usiri wa kupigia kura, lakini kule unakokwenda wanakuona unakokwenda hawa walioko hapo. Ukitoka unarudi kuweka karatasi yako ya kupigia kura, kutumbukiza kwenye sanduku la kura ambalo linaonesha kila kitu, ni la kioo. Kwa hiyo sanduku hilo halina kitu, unalitumbukiza pale, watu wote wanaona wale, unaondoka. Sasa nasema ile kwanza mfumo huu. Kwa hiyo hapa kura ya bandia inaingiaje? Kwa sababu sanduku wote wakifika pale watakagua sanduku halina kitu. Kwa hiyo hii kwanza ni ile sehemu ya upigaji wa kura yenyewe. Lakini wakishamaliza muda wa kufunga kituo ukishafika, kituo kikifungwa, kura zile zinahesabiwa pale pale kituoni. Sio kwamba ni kitu kinakwenda kuhesabiwa mahali pengine, kwamba wanatoka na kwenda. Zamani kituo kikifungwa, wote mnashuhudia wanaweka lakili ile ama seal. Wanaweka seal, halafu linakuja lori linakusanya yale masanduku, yanapelekwa kwenye sehemu ya kuhesabia wilayani.
Na wakati akifika kule mengine unakuta ile nani imekatika, sanduku liko wazi, wanasema njiani katika kusafirisha safirisha kuna mtikisiko. Kwa hapa mtu anaweza akachomekea. Hizi zinahesabiwa pale pale kituoni mbele ya watu wote, mashahidi wa kila vyama wako pale. Wakishamaliza kuhesabu, kila mmoja wanamaliza, za bwana Kikwete kiasi hiki, za bwana fulani kiasi hiki, za bwana huyu kiasi hiki, za bibi huyu kiasi hiki. Zinarekodiwa kwenye fomu ya pamoja. Fomu ile watu wote wanatia saini, anatia saini msimamizi wa kituo, wanatia saini mawakala wa kila chama cha siasa kwamba taarifa hii ni sahihi kulingana na kadi na kura zilizopigwa kwenye kituo hiki. Kila wakala anapata nakala ya taarifa ile, anatia mfukoni, na nyingine ile inakwenda kubandikwa ukutani nje ya kituo cha kupigia kura. Ndio maana anasema kwamba ukizungumza katika mazingira hayo wizi wa kura unanipa tabu sana. Unanipa tabu sana kuelewa wizi wa kura katika mfumo wetu huu unaweza kutokea vipi. Wakishatoka pale sasa, kuna mahali wanapokwenda kujumlishia. Kwa masanduku haya yanafungwa, wote wanaona. Zile karatasi za kura zinarudishwa mle, wote wanaona. Huyu msimamizi wa kituo ndio anayepeleka lile sanduku huko, lakini anapeleka na nakala ya zile fomu ambazo wote wametia saini kwamba sanduku hili fomu zake, kura zake ni hizi, na hizi ndio fomu, ndio sahihi tulizotia sisi tuliokuwa tunasimamia pale katika kituo cha kupiga kura. Kule watakwenda kujumlisha za vituo vyote kwa maana ya kura za diwani kwenye kata, kwenye jimbo watakwenda kujumlisha za mbunge na za wagombea wa urais. Eneo ambalo linaweza kuwa lina kasoro sasa ni kwenye kujumlisha, kama wanaojumlisha wana matatizo ya hesabu kama mimi. Sasa kwamba hawakufanya vizuri kwenye hesabu. Labda hapo sasa inaweza kuwa kwenye kujumlisha ile summation ndio panaweza kukotokea tatizo. Lakini hata huu ujumlishaji, kwenye kujumlisha kila chama kinawakilishwa, si kazi anayofanya yule msimamizi wa kituo wa uchaguzi wa kata peke yake au msimamizi wa uchaguzi wa jimbo lile peke yake. Ule ujumlishaji vyama vyote vinahusishwa. Na wakishamaliza kuhesabu matokeo yale, kila chama kinaondoka na nakala yake. Anajijua hapa mgombea urais amepata ngapi kwenye jimbo hili, mgombea wetu wa ubunge nani aliyeshinda, yule pale msimamizi wa uchaguzi anakwenda kumtangaza aliyeshinda kwa maana ya ugombeaji wa ubunge. Huyu hapa kwenye kata anakwenda kumtangaza mgombeaji wa udiwani aliyeshinda. Huyu sasa msimamizi wa uchaguzi anapeleka matokeo yake Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana ya kujumlisha sasa kura za rais kwa nchi nzima. Hata kwenye kujumlisha hapo sasa, Tume ya Uchaguzi inapojumlisha, vyama vyote vinakuwepo. Vyama vyote vinakuwepo pale. Ndio maana nasema kwamba mfumo wetu huu kuiba si rahisi. Eneo pekee linaweza kuwa lina ugumu, linaweza kuwa labda na hitilafu pale kwenye kujumlisha, kwamba wanaweza akakosea katika kujumlisha. Maana si mtu anasoma Kikwete 2110. Huyu kijana wa kompyuta huyu anaweza akaandika Kikwete 1210. Mnaelewa point yangu? Nasema hapa ndio panaweza kuwa pana eneo linaweza kuwa lina. Kwa hiyo hapa kinachosemekana pale kwenye kituo kile cha kupigia kura, mimi nasema ni wajibu wa vyama vya siasa kuwa na mawakala makini, ili wakala yule asiwe ni mtu anaweza akadanganywa. Anasema bwana mdogo, hebu una njaa sana, nenda kanywe soda. Kipindi anakwenda kunywa soda, wenzake wanaweza wakachakachua hapa kweli. Lakini katika mazingira ya kawaida mimi sioni ule uwezekano. Kama kutatokea wizi wa kura pale, ni lazima wakala wa hicho chama amekula njama na msimamizi na wale wa mawakala wa vyama vingine vyote kwamba bwana, hapa tukubaliane mshindi awe Kikwete. Lakini vinginevyo kama ni makini, mfumo wetu huu hauna uwezekano wa kura kuibiwa mahali popote pale, kwa sababu ni mfumo uliokuwa wazi. Kura zinapigwa, watu wote wanaona, zinahesabiwa, watu wote wanaona, matokeo kila mtu anachukua yake anaondoka nayo. Kwenye kujumlisha wale wawakilishi wa vyama wapo, nimesema pale kwenye kujumlisha ndio vyama viwe makini, kwamba waone kabisa kwamba hapa anaposema kwamba anapoingiza ya bwana Kikwete aingize kweli 2120, asije akasema 1120 akampunguzia 1000. Hapa sasa hapa ndo panaweza kuwa pana trick ambapo hapa sasa, na kwa sababu vyama vyote vya siasa vinaruhusiwa kwenda kwenye zile kompyuta za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, twende pale tukasimamie. Vinginevyo najua tutawatia watu hofu tu. Tunawatia watu hofu. Mimi nasema kwa mfumo huu ulivyo, ngumu sana, ngumu sana. Labda lakini wanadamu wana akili nyingi, lakini maarifa labda wagundue maarifa mapya, lakini mfumo jinsi ulivyo huu, wizi wa kura ni mgumu sana kwa kweli. Ni mgumu sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mgombea. Na sasa ni zamu ya Channel 10 kuuliza swali. Niruhusu nimwombe David Ramadhani kuuliza swali lake. Karibu David.
Asante. Mheshimiwa Mgombea Urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yako inaomaliza muda wake ya Chama cha Mapinduzi, tumeona imechukua hatua kadhaa katika kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Katika kipindi cha miaka 5, iwapo Watanzania watakupa fursa tena ya kuongoza taifa hili, unatuahidi nini katika kuboresha sekta ya elimu kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya vyuo vya juu, na pia mapungufu ambayo umeyaona awali ambayo unatarajia kuyafanyia kazi katika kipindi cha miaka 5 ijayo ni yapi?
Kwanza ni kweli kwamba katika kipindi hiki tumefanya jitihada kubwa sana ya kupanua fursa za watoto wetu kupata elimu ya awali, ya msingi, ya sekondari, elimu ya juu. Elimu ya msingi sasa tuna vijana karibu milioni 8 kulinganisha na milioni 6 waliokuwepo 2005. Sekondari sasa tuna vijana 1,663,000 ukilinganisha na 525,000 waliokuwepo 2005. Maana 2005 toka form 1 mpaka form 6 tulikuwa na vijana 525,000 tu. Sasa tunao 1,663,000. Vyuo vikuu tulikuwa na vijana 49,000. Sasa tunao 118,000. Kwanza upanuzi huo ni mkubwa sana. Lakini kila kitu kina changamoto zake. Na nyingi sana zipo hasa zaidi kwenye upande wa elimu ya sekondari. Kwa sababu hapa ndio pamekuwa na upanuzi mkubwa sana, mkubwa sana. Na mambo manne hasa yamekuwa ndio yamekuwa changamoto kubwa. La kwanza ni walimu. Ni walimu. Upungufu mkubwa wa walimu. La pili, vitabu. Kuna upungufu mkubwa wa vitabu. La tatu, maabara za sayansi. Sababu shule hizi nyingi tulizojenga ni ubia, ni partnership kati ya wananchi na serikali. Lakini sehemu kubwa wamejenga wananchi. Kwa hiyo tuliposema tunataka mikondo minne, kwa hiyo wamejenga madarasa manne, lakini maabara hazikujengwa kwenye nyingi ya sekondari hizi. Labda tatizo lingine kubwa ni nyumba za walimu. Kwa yote haya tumejitahidi sana kuyatafutia majawabu yake. La upungufu wa walimu, jawabu lake ni kufundisha walimu wengi. Of course tutasema jawabu lake ni kuajiri walimu wengi, lakini walimu wengi huwezi kuwapata bila kufundisha walimu wengi. Na hili tumefanya kwa sababu mwaka huu vijana watakaopata shahada ya kwanza ya ualimu katika vyuo vikuu watakuwa 12,000 124.